Habari ndugu zetu, mashabiki zetu, mabosi zetu, matajiri. Tunapenda kuwafahamisha kuhusu hili. Kwa wale ambao mnafuatilia movie zetu, kuna changamoto kidogo ilikuwa ipo nje ya uwezo wetu, kwa sababu tulikuwa tayari tusha shoot na tayari tumekuta tusha post episode ya kwanza ya Wasukuma na Mapenzi. Sasa taarifa yenyewe iko hivi, kwa sababu najua umetizama episode hii ya pili pasipo kujua, yani haujatuelewa kwa sababu sini za huyu hujazielewa vizuri. Ni kwamba alikuwa anacheza kama Bugomba, namaanisha Latifa Cheusi. Kuna changamoto kidogo imempata, namaanisha ni mgonjwa sana, na kwa sababu sisi tunawapenda, huku tunaendelea kumuuguza na tunabidi tuendelee kuwapa kitu kizuri mnachokipenda. Sasa huyu ndo atasimama ile nafasi ya Latifa Cheusi, Latifa akiwa bado anaumwa, lakini Latifa tunajua mnampenda, tutamrudisha pindi pale atakapokuwa sawa. Ila kwa sasa hivi huyu ndo atakuwa Bugomba, huyo ndo atacheza sehemu za Latifa. Msituulize tena, lakini huyu pia ni ndugu yake, ni dada yake, tumbo moja, ndio maana kuna ufanano, weusi wote mablaki. Kwa jamani, huyu ndo atakuwa Bugomba. Jamani, tunahitaji support yenu na msupport kama mlivyokuwa mnamsupport Latifa Cheusi. Latifa Cheusi yupo na ataendelea kuwepo, lakini mipango ya Mungu hatuwezi kuipangua, kwa sababu mwanadamu unapoishi kwenye ulimwengu lazima kuna kuumwa. Kuona sisi baada ya Latifa kuumwa hatukutaka kusimama, tunaendelea kumuuguza ndugu yetu, rafiki yetu, dada yetu, mdogo wetu, lakini kazi inaendelea. Msemo wa watu, kazi iendelee. Tunawapenda sana. Na Oktoba kumkichwa.
Nalīnakakinho zwalilo ūmunkono ītī kinga, sasa nalīūdunda gete. Nalīchola ūnshawishi, nūlū ūkalemelwa ūbebe ūchole banhū ili banshawishi akakūngūla akamukono ili nampandīke.
Hivi shoga yangu, mgeni wako alifika?
Mgeni? Mgeni gani unayemzungumzia?
Kuna mkaka fulani hivi nilikutana naye hapo maeneo ya uwanjani. Ila imekuwa ni muda. Hakuja?
Sijamuona.
Mkaka fulani hivi, so mnene, so mfupi, so mwembamba, yani kwa saizi ya kati. Niambia anaitwa Mkolosai.
Mkolosai?
Eh.
Wewe Mkolosai umemwona wapi?
Maeneo ya uwanjani.
Uwanjani hapo tu, uwanjani hapo pafahamu mimi?
Hapo tu uwanjani hapo.
Eh.
Chini kolo Bugomba umo nakuwīlīlaga, nagūtogilwe, nalīlomba ūnizunīlīje nūkūbadilishīja maisha. Anaha maisha galīho, nīna mpunga, mandege galīho, ūgūlya ūgwiguta. Nalīkūlomba sana ng'waniki Bugomba, nizunīlījage.
Kwanza ūlīna hadhi kī ya kūbiza nūnene? Yaani ūlū wilola wifananisha ūdūla ūbiza nūnene ūbebe? Yaani natūdūla ūkūbiza nūbebe nūlū lūshikū lūmo, natūdūla. Yaani ūtī hadhi yane kwanza. Yaani kwanza nalīkūlola kwanza nakūfananisha kīmba nakī? Ūtūdūla ūkūbiza nūnene nūlū lūshikū lūmo. Yaani ūmhayo gūtūwezekana nūlū lūshikū lūmo yaani, ikalaga ūmane chene ūmuakili yako.
Bugomba, nalīkūlomba sana. Alīnene nūkūfaida ya maisha. Kwanza nalī nsanii, nalī nīngi wa mīmbo ga Kisukuma. Muda gosegose nūtoka nūbiza star. Ūtūbona nūbebe ūlībiza star? Nalīkūlomba, nizunīlījage.
Ūbūstaa boko nūlū bone, nakūzunya kwaajili ya gīkī ūlīhaya kūbiza star. Ūbūstaa boko ikalaga nabo ng'wenekele lakini natūdūla ūkūbiza nūbebe. Halafu muda gosegose nadūla nūbiza nkwelayo, kwahiyo nalīlomba ūtūūle heshima na mipaka.
Kwela? Ūlīna bazunayo hakaya ying'we?
Kuli nani?
Ūlūshikū loshikaga ūladeba gīkī nani nūlū nene. Ūladeba gīkī ūnkī ūlīlīngīla halī. Ikalaga ūmane īchene.
Nalīkūlomba sana Bugumba. Nalīkūlomba.
Nakuwīlaga namalaga, ikalaga nalyo ūmutwe.
Samahani kakaangu, habari yako?
Malama hayo.
Samahani, hivi umenionea mkaka fulani hivi, yaani ukimuona kama msanii, sio mrefu, sio mfupi, saizi ya kati. Sijui kama umenionea maeneo haya.
Tuisha tabitie mwana.
Basi kakaangu, asante.
He, bado shoga yangu Bugumba nimekuona hapa. Nilikuwa nakuja huko kwenu.
Mwenyewe mzurulaji mpaka basi. Na hapa nilipoona natembeza miguu yangu sijui nielekea wapi naishia wapi. Naambia udugu wangu vipi tena?
Yaani shida nilionayo ni pambe dada, ni pambe, pambe kweli. Yaani bonge ya yani sijui nikwambie vipi. Yaani mpaka nimekimbia kipindi, nimeshindwa kuendeleza kipindi darasani. Nimeacha wanafunzi huko mkuu wa shule lakini akikuta sipo kesi. Ila sasa nikaona hii hapana, aishi paka aishe, nampelekea shogangu ubuyu ajue jinsi ya kunishauri.
Naelewa udugu wangu, niambie ni jambo gani hilo? Maana nakuona kabisa kifua kenyewe kipo juu juu, yani unahemea hapa rafiki yangu. Hebu niambie.
Dada, nina bonge ya story. Na story yenyewe kwenye hiyo story kwa ndani yake nataka ushauri, yani kama vile msaada fulani unisaidie hivi. Si unaelewa?
Naelewa.
Juzi kati nilikutana na mkaka fulani maeneo ya uwanjani. Alijitambulisha kwa ufupi. Aliniambia anaitwa Mkolosai, Mkolosai Zengo.
Mkolosai?
Latifa, sitaki kuamini kama umeamua kuolewa kweli. Pia sitaki kuamini kama umeamua kusahau kila kitu. Umesahau ahadi zote ambazo tuliwekeana mimi na wewe. Umesahau kuhusu upendo wangu wa dhati pamoja na kila kitu tulichokifanya chuoni. Ni kwa nini umeamua kuniacha mimi?
Lastborn, sio kama sikupendi, nakupenda, tena nakupenda sana. Lakini sina jinsi, inanibidi tu nifanye.
Ufanye? Ina maana upendo wangu kwako ni bure, si ndio? Mimi nilikuwa napoteza muda kwako. Ahadi zote tulizowekeana mimi na wewe ni za uongo. Eh? Unataka kuniambia ulikuwa unachezea hisia zangu, eh? Ulikuwa unacheza na moyo wangu Latifa, si ndio? Ulikuwa unanifanya mimi zoba, kukupenda kote, kukujali, kukuthamini. Leo unataka kunilipa haya eh? Kwa nini? Nina kosa gani hasa kwako nilokufanyia eh? Kipi nilichokifanya kwako nilipe ubaya kama huu? Mbona mimi nakupenda sana eh? Latifa, sitaki kuamini hiki. Wewe sio Latifa ninayekujua mimi. Wewe sio Latifa tulosoma wote. Wewe sio Latifa yule nilikuwa nanunulia strawberry ice cream kule chuoni. Mamangu, nakuomba rudisha moyo wako tafadhali. Mimi nakupenda. Nakupenda kwa moyo wangu wote.
Ndiyo, vipi unamfahamu?
Hapana. Niambie.
Huyo kaka alijitambulisha kwa ufupi. Anaonekana ni mgeni kijijini humu.
Na alisema kilichomleta na nini, yani kiufupi tukabadilishana namba ya simu. Sasa bahati mbaya au nzuri, yeye aliniandikia namba yake. Sasa rafiki yangu kipenzi, mimi nashindwa jinsi ya kumwanza kumtafuta, yani nimwambie nini, yani hapo inanipa wakati mgumu sana. Si unajua sio Watanzania, yani jinsi ya kumwanza mwanaume kuongea naye inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nahitaji unisaidie kama kuna uwezekano.
Udugu wangu, hebu tulia kwanza. Kwangu ndo umefika. Na ndo kama unavyonijua udugu wako, sinaga mbambamba, sinaga mambo mengi shoga yangu. Mimi nitamaliza kila kitu. Kila kitu kitakaa sawa. Kinachotakiwa sasa unipe namba yake huyo Mkolosai. Mimi nitaongea naye, nitampanga, nitamwambia kuna mdada fulani hivi ana shepu. Ah, wewe kila kitu nitakimaliza. Shoga yangu, ndugu wangu, kwa ushauri mimi ndo umefika. Na kama unavyonijua.
Marahaba vijana, mbona mmetoka shule? Shida nini? Waini shule sawa? Sasa nakuja sasa hivi.
Hayo ndugu wangu, kama unavyonijua, mimi kwa ushauri ndo umefika. Mimi tena shoga yangu, mambo yote yatakaa sawa. Kwanza punguza, usiheme hivi, usiheme juu juu. Punguza kwanza pumzi. Shusha pumzi mama, kwangu ndo umefika.
Lastborn, kiukweli siwezi kukusahau na sitokusahau. Kingine, siwezi kuolewa na wewe wala siwezi kuendelea kuwa na wewe kwa sababu tayari kijana ambaye anataka kunioa yuko kijijini hapa, na muda sio mrefu anaweza akafika nyumbani na akinikuta maeneo haya atanichukulia mimi mwanamke wa tofauti. Halafu Lastborn, tulipokuwa kule chuo ulikuwa unanihudumia vitu vidogo vidogo ambavyo kwa sasa hivi huku mtaani huwezi ukanihudumia. Sasa hivi huku unaweza ukanunulia nguo, unaweza ukanunulia wewe losheni, Hauwezi.
Hivi ni kwa nini umeamua kunyanyasa hisia zangu? Kwa nini umeamua kuutesa moyo wangu? Lakini niseme vipi? Nifanye nini ili ujue kama mimi nakupenda kweli? Latifa, mimi nakupenda. Nakupenda kwa moyo wangu huu. Nakuomba mama yangu, rudisha akili yako, rudisha moyo wako kwangu. Mimi ndiye mwanaume sahihi kwenye maisha yako. Achana na huyo wakuja. Tumetoka mbali, tumeanza O level pamoja, A level mpaka tumehitimu chuo. Kwa nini unataka kunisaliti mwishoni? Kwa nini? Kwa nini?
Halafu Lastborn, tulipokuwa kule chuo ulikuwa unanihudumia vitu vidogo vidogo ambavyo kwa sasa hivi huku mtaani huwezi ukanihudumia. Sasa hivi huku unaweza ukanunulia nguo, unaweza ukanunulia wewe losheni, Hauwezi. Kwanza hauna kazi yoyote. Ndio maana nakuhurumia, ndio maana nimeamua nichague kwenda kuolewa na yule mtu. Sio kama sikupendi, nakupenda, tena nakupenda sana.